Naam. Haya. Hebu tusikie swali yake sasa.
Daktari ya usafi yuko.
Swali yako unauliza gani sasa?
Kwa nauliza maji mnatumia kwa nini mkienda kwa choo?
Oh, kwa nini tunatumia
Kwa nini tunatumia maji tukienda kwa choo?
na kuna shida ya
Na mimi nataka nikuulize swali. Ndio nikupate vizuri. Ukiwa mimi sasa umenipata kwangu, niko na kijana yangu. Kijana yangu amejiendea haja. Sawa, eh? Nataka ufuatanishe na mimi vizuri sana. Kijana yangu amejiendea haja, nimemuosha na maji na nikamvalisha nguo, na mimi baba nimeenda haja nikajipanguza na karatasi, na wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna nuka kinyesi. Kati ya mimi na mtoto nani anaweza kuwa akinuka kinyesi?
Ni mtoto.
ameona?
Mtoto mwenye nimemuosha na maji ndio anafaa kunuka kinyesi.
Ai, hapo sasa utanuka kija
Usifiche ukweli.
Narudia tu ndio unielewe. Kijana yangu amejiendea haja, nikachukua maji safi nikamuosha. Na mimi babake nimeenda haja, nikachukua karatasi tisho nikajipanguza. Wewe rafiki yangu ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kunanuka kinyesi. Kati ya mtoto wangu na mimi, nani anaweza jiangalia kama ako na ile nini harufu mbaya?
ni wewe.
So nyinyi Wakristo mnajua kutumia karatasi haimalizi uchafu, lakini mnaendelea kutumia. Na ndio unaona ukitumia tishu, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu pale katikati, kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Lakini ukitumia maji, maji inaondoa uchafu yote. Aya, Qur'ani 5:6, sikiza. Lazima utumie maji, alafu nikuonyeshe kwa Biblia lazima utumie maji. Nasema enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpakeni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ehe. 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 Eh. Ehe.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Ehe. Ehe. Eh. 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 Ehe. Au mmoja wenu ametoka chooni, ndio unaambiwa ukitoka chooni lazima utumie maji, upate maji kwa sababu maji ni usafi. Biblia nayo inasemaje? 9:10 wa Waebrania. Maji lazima utumie, lakini maji unatumia kwa usafi. Kama upendi usafi, wachana na maji. Ndio unaona ukienda nyumbani huwezi itisha tishu ya 50 ujipanguze ulale, lazima uitishe maji uoge, kwa sababu maji inatoa uchafu.
Hii ni Biblia.
Sikiza 9:10 wa Waebrania.
Waraka wa Hebrania 9 aya ya 10.
Ehe.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine kwingine.
Ehe. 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 Eh. Unajua nini maana ya kutawadha?
Sijajua hiyo ni
Hujajua, nyuma ya Biblia inakueleza. Nyuma ya Biblia maana ya kutawadha. Ehe. T, neno T.
Niko naye.
Tafuta T. Tawadha inasema
Tawadha, nawa, nawa, oga, oga mbele ya kusali.
Kumbe kutawadha ni kunawa. Hebu rudia sasa 9:10 ndio aelewe vizuri. 9:10 wa Waebrania. Tumepata kutawadha ni kunawa. 9:10 wa Waebrania ndio aelewe kabisa sasa.
Waraka wa Hebrania 9:10 ndio inasema, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa ni sheria. Hii ni mambo ya mwili, sio ya kiroho. Mwili unakula chakula, vyakula.
vyakula na vinywaji,
Hiyo ni vitu mbili, vyakula na vinywaji. Na ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha
Sikiza, na kunawa
kwingine kwingine.
kwingine na kwingine. Si unajua kuna Githurai na Mlolongo.
Longo.
So Biblia inasema ukienda kwa haja lazima unaosha Githurai na Mlolo.
Mlolongo
So kuanzia leo inabidi ukienda chooni unabeba na watu wa ploti wakikuona unaenda haja unabeba maji watadhani wewe umekuwa dini gani?
maji. Na mbona mmebaki kitambaa kwenda kujipanguza?
Sasa unajipanguza ama unaoga?
Umeoga mkono kwa nini hauendagi na kitambaa?
Kitambaa gani? Kwa sababu ngoja
Ushaoga, si ndio?
Si kuna maji unanawa mkono,
kwanza. Maji una atitawe.
kitambaa inamaliza uchafu.
Sikiza.
Akupanguza maji.
Angalia ustadhi kama ndio kwa sababu ya jua inachoma pale.
Unaenda na unajipanguza na tayo ukioga. Mbona nyinyi sionagi
Sasa
Hujaambiwa uoge
mkibeba?
hiyo sio kuoga.
mambo ya kuoga.
Kuoga ni kwingine. Ile ni kuosha ile sehemu chafu itoke.
Unaosha sehemu chafu kama ni mkojo, kama
Sio kuoga mwili, ni kuosha ile sehemu ile uchafu itoke, sio kuipanguza, kwa sababu ukipanguza ni kupaka.
Ndio nasema hiyo sehemu ukioga. Mbona sionagi mkienda na hiyo kitambaa ya kujipanguza hiyo maji?
kwani unatuangalianga tukiingia?
Angalia ile usaosha.
Wewe unatuangalianga tukiingia.
Kwa mfano umeenda umeosha mikono, ukiosha mikono inakauka, lakini uchafu inaondoka. Ile kitu unalenga pale ni ile kuondoa uchafu. Ukienda kwa choo lazima utumie maji ili uchafu iondoke, ili nguo ya ndani isiwe na uchafu. Ukiangalia mtu ambaye anatumia maji na mtu atumii maji, nguo yake ya ndani haifanani. Mtu ambaye anatumia tishu, nguo yake ya ndani lazima itabaki na uchafu. Lete swali lingine.
Hapo nimesikia.
Swali lingine.
Hiyo ndio nilikuwa nayo.
Goja nakuja kwako. We ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Myahudi.
Na kwa nini we ni Mkristo kama Yesu alikuwa Myahudi?
Ati?
Kama Yesu alikuwa ni Myahudi, kwa nini we ni Mkristo?
Juu nimelelewa kwa Ukristo.
Wewe umelelewa lakini hujasoma.
Nimeshasoma na nikajua.
Yesu alikuwa akienda kanisani ama msikitini?
Alikuwa anaenda msikitini. Msikitini.
Sasa kama Yesu anaenda msikitini, so nyinyi mnajua ukweli lakini mnakataa. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Alikuwa anaenda nini? Hakuwa anaenda kanisani, hakuwa na
Hata sasa hawa ni Wakristo. Wote wawili ni Wakristo.
Sasa wewe na ni Mkristo na tumekubali hapa. Sasa wewe wewe unakubali Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu alienda msikitini.
bado unajua alikuja akapindua.
Yesu alikuwa akatoka kwa Uislamu akarudi kwa Ukristo.
Akatoka kwa nini?
Wapi hiyo imeandikwa? 4:16 Luka. 4:16 Luka. Yesu anasemaje? Alafu tusikie swali ya kaka yetu hapa.
Huyu amechemka na
Na yeye atauliza moja. 4:16 Luka.
haya. Ya maji umekubali eh? Hata mengine utakubali.
Ya maji ni usafi. Kama mtu hataki usafi sawa, anabaki hivyo hivyo na uchafu yake, kwa sababu utakuwa unatembea na uchafu. Unataka ya maji eh? Atarudi hapo hapo kwa sababu hiyo ni usafi tu.
Hata huyu amechemka, lakini atatuonyesha Yesu ndiye alikuwa anaingia hapa.
Aya, 4:16 inasemaje?
Inasema hivi, akaenda, ndio kitabu cha Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu maisha yake alikuwa akienda kuabudu nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Si ni msikiti.
Sasa kama wewe unajua sinagogi ni msikiti na Yesu anasema take my yoke and learn from me, mbona wewe umfuati msikitini? Sasa wewe ni mpinga Kristo.
Hapana, mimi sio mpiga Kristo.
Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Tumelelewa tukijua Yesu ndiyo mwana wa Mungu.
Sasa kulelewa ni tofauti na kujua. Unaweza lelewa ukidanganywa Salim ndio rais wa Kenya, lakini kujua unajua rais wa Kenya ni fulani. Na the fact haiwezi nini na kuambiwa, because kulelewa unaweza lelewa ukidanganywa, lakini ukikuwa mkubwa unajua ulidanganywa.
Na unajua imani yako ndio inakuweka mahali huko.
Sasa imani yako haiwezi kukuweka bila kufundishwa na nabii, kwa sababu wewe huwezi kuwa na imani bila Biblia. Biblia unafaa unatoa imani yako kwa Biblia. Unanipata vizuri? Sasa wewe inaonekana uko na imani yako kando ya Biblia.
Hapana, yangu nasomanga Biblia.
Na Biblia inasema uwe Muislamu na wewe hutaki kuwa Muislamu. Si unaona sasa unapinga? Hebu tusikie swali ya huyu kaka. Hapa hivi ustadhi. Lengo tunataka uchukue ni huyu ndio tunataka tusikie swali yake. Haya, swali yako gani?
Swali yangu ilikuwa tu upande wa kuosha huko.
Kama goja kwanza. Huyu akisema kila mtu akuwe na imani yake, Ukristo inafaa irudi because Wakristo wakilete missionary walitupata tuko na imani zetu Afrika. Basi wewe hufai kuwa Mkristo because Wakristo walikuja na missionary, inabidi wewe hukusoma missionary. Oh, wewe sio Mkristo, usaruka kabisa. Haya, sawa. Wacha sasa tusikie huyu. Haya, yeye ako na yake.
Niko na maswali mbili sasa sijui.
Haya, maswali mbili, anza ya kwanza.
Ya kwanza ni ile nauliza tu, mkiosha Githurai huwa mnaosha na sabuni ama ni maji kavu?
Tunaosha na maji kavu vizuri. Unaosha na maji kavu, ukienda kuoga mwili ndio unaosha na sabuni, kwa sababu ile uchafu inapokuja kwa ile ngozi, ukitumia maji makavu vizuri inatoka. Kwa mfano saa hii nikiweka mikono yangu kwa matope hapa, nikaosha na maji safi, ile matope yote inakutoka, mkono inakuwa clean. Lakini wewe ukipanguza na tissue, hiyo mkono haiwezi kuwa clean. Na ukioga asubuhi labda kwa uso, sio lazima utumie sabuni kuoga kwa uso, unachukua maji safi ndio unaoga kwa uso, unakuwa uko safi.
Haya, sasa umeosha maji kavu. Umeosha ukahakikisha imetoka yote.
Kabisa.
Lakini kwa huu mkono ukikaribisha kwa mapua hauwezi sikia ka harufu fulani, kweli kuna uchafu kwa mkono, kuna harufu hapo.
Haya. Kabisa. Sasa ndio umekuja kwa swali yenyewe. Sasa Uislamu inafunza vizuri. Unapooga, unapoosha huko, ukitoka ni muhimu sana upate hata kama sabuni uoge mikono. Na ndio unaona hauwezi kutumia mkono wa kushoto. Maanake huo mkono wa kushoto ndio unatumika kule. Ukikula unakula na mkono wa kulia. Na nipata vizuri, lakini ukitoka ukipata sabuni ni bora sana, ndio harufu yote itoke.
Okay.
Yeah.
Swali ya pili ni kwa nini wengi wa Waislamu wanaume wanaweka ndevu?
Wengi Waislamu wanaume wanaweka ndevu kwa sababu hata wewe umeweka ndevu. Ndevu hata huyo ameweka ndevu ni kitu inaitwa sunna. Unajua, kwa mfano mtoto mdogo amezaliwa, anataka kunyonya, akitaka hata kunyonya, akiguza huku akisikia kuna ndevu hawezi kuja pande hii, lakini akisikia ni smooth anajua pande ile ndio mama yuko. So ndevu inaitwa sunna, na ndio unaona Mungu amejalia wanaume ndio wanamea ndevu, wanawake hawamei ndevu. Unaonipata? Labda awe kuwe kuna zile hormones zimeharibika kwa mwili ndio mwanamke amee ndevu. Anipata vizuri? So ndevu imepatiwa wanaume ni sunna, inaitwa sunna. Ukiweka sunna, jina sunna, yani ukiweka ndevu unapata thawabu kwa sababu ni kitu kizuri kinapendeza.
Suna, juna suna.
Unapata eh? Hata bibi yako mkiwa naye ile kitu anaweza shika vizuri ni ndevu, anapapasa ndevu na wewe unasikia mambo iko sawa. Unaona? Sasa kama una ndevu atapapasa nini? Unaelewa? So ndevu ni sunna, inafaa mwanaume aweke ndevu kwa sababu inapendeza kwa mwanaume. Pata vizuri eh? Naye mwanamke amepewa nywele. Ndio unaona mwanamke anaachilia nywele kwa sababu nywele nao ni urembo kwa mwanamke, lakini sio zile nywele za kuongeza. Sijui kama unanielewa. Nywele yake original mwanamke akiweka ni bora sana kwa sababu ni urembo wake, lakini sio aonyeshe watu huku nje, afunike wewe ndio uione nyumbani, kwa sababu wewe ndio ulitoa mahali.
Haya.
Lete hiyo swali lingine.
Swali ingine ya tatu.
Oh, kuna swali.
Haya, mimi kwa familia yetu tuko Wakristo Waislamu.
Oh.
Sasa ya kuna huyu kazini yangu alikuwa Mkristo.
Wewe mtu wa Western eh? Kabisa.
Mwanamke mwenye alioa ni Muislamu. Ni kwa nini mwanamke hawezi kuja kwa Ukristo? Mkristo ndio anakubalika kwenda kwa Uislamu ndio apate ule mwanamke. Mimi nataka hapo.
Sijakuelewa vizuri.
Nasema hivi, for example mimi nataka kuoa.
Wewe sasa unataka kuoa Muislamu.
Sasa nimeona msichana wa Kiislamu amenipendeza.
Unataka kuoa.
So unaona sasa hiyo. Sasa kwa dini ya Kiislamu inakataza yeye kutoka kwa Uislamu akuja kwa Ukristo tupatane. Sasa inatakana mimi nitoke kwa Ukristo niende kwa Uislamu.
Hiyo ni makosa.
Hiyo sasa nataka nijue ni kwa nini inaenda hiyo.
Kama utakuwa Muislamu kwa sababu ya kuoa kwanza, hiyo ni makosa. Ukiwa Muislamu kwa sababu ya kuoa, hata motoni utaenda, kwa sababu wewe haujakuwa Muislamu kwa sababu ya kupenda Uislamu na kumpenda Mungu. Unakuwa Muislamu kwa sababu ya mapenzi yako. Kwa sababu unaweza kuwa Muislamu kwa sababu ya kuoa, alafu uoe ule mwanamke, alafu ule mwanamke akufe. So akikufa itabidi urudi kwa Ukristo kwa sababu wewe lengo lako ilikuwa ni ule mwanamke. So wewe kuwa Muislamu unakuwa kwa nafsi yako. Pili, hauwezi kumuoa kwa sababu nani atafungisha ndoa? Ni mchungaji ama ni padri?
Si atatoka kwa Uislamu akuje kwa Ukristo.
O, awache Uislamu kwa sababu ya ndoa.
Padri afunge ndoa.
Hawezi acha Uislamu kwa sababu ya ndoa. Anafaa aache Uislamu kwa sababu ya hoja ulizompatia. Kwa mfano, uniambie wapi inasema Ukristo ni dini? Uko nayo?
Hiyo tutaangalia baadaye.
Sasa kama hauna, na sisi tuko na Uislamu dini 3:19 Qur'an. Hiyo haiwezekani. 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema hivi. Angalia kwanza Qur'ani. Nafikiri hujawahi ona. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona, Uislamu uko direct. Sasa hawezi kutoka kwa dini ya haki akaenda mahali ambapo haujasema dini gani, kwa sababu nimekuuliza wapi Ukristo ni dini. 626 Qur'an.
Angalia vizuri tu. 626. 126 ndio hii. Na hii dini ya Uislamu. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unaona, yani Uislamu ndio njia ya Mola wako na ni dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hizi zingine zote kombo kombo. 3:85 Qur'ani. Sikiza, Mungu anasema ukikuja na dini nyingine kama sio Uislamu, Mungu anasemaje? 3:85. Mwache kwanza, tutarudi kwake baadaye. Inasemaje?
Atakayeombea
3:85 Qur'ani. Sikiza habari. Kuwa Muislamu ni kwa hiari ya mtu. Hakuna mtu anakulazimisha. 3:85.
ni vizuri ujue.
Kujua ni kitu mzuri sana.
Na anayetaka, angalia hapa, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sikiza. Unasikia, mtu yeyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hataikubali. So wewe Mungu anakukubali ukiwa Muislamu, kwa sababu njia ya Mungu ni moja, sio mbili. Na haiwezekani Ukristo ni ukweli na Uislamu ni ukweli. Kuna moja ya ukweli, kuna moja sio ya kweli. Njia ya Mungu ni moja. Na nipata vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa wewe kama Mkristo, na swali ningependa kujua, nyinyi wa Kristo, mtu akikufa anafaa kuzikwa na nini?
Mtu akizikwa
Because naona mnazika mtu na sanduku. Hiyo kuzika mtu na sanduku imeandikwa kitabu gani?
tulipata ikiwa, so sisi tunafuata wenye tulipata. So mababu zetu hatukusoma mahali.
So haukusoma. Sikiza, Biblia inasema mtu akikufa anafaa kuzikwa na nini? 5:5 Matendo ya Mitume. Yaani nyinyi ndio mnawekea watu gharama nyingi. Alafu unaenda unakula kuku kwa nyumba, mtu amekufiwa, unakula ng'ombe, unamaliza. Ala! Sikiza 5:5 inasemaje mtu akifa?
5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
So Biblia inasema mtu akifa alikuwa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anazikwa. Sio kuvalisha maiti suti, sio kuvalisha maiti saa, sio kupatia maiti tochi. Tochi anamulika nini huko na ni kwa mchanga? Biblia inasema mtu akifa anazikwa na sanda, kitambaa nyeupe. Na ndio unaona Waislamu mtu akifa anazikwa na kitambaa nyeupe. Uwe governor, uwe minister, unazikwa na hiyo kitambaa. Na duniani katika msikiti ndio nyumba ambayo hautapata siasa. Mtu akiswali aondoke apeleke siasa huko nje. Lakini nyinyi kanisani siku hizi mmeweka ni kwa siasa. Mahali Mungu anaabudiwa huwezi changanya.
Tumekupata, mimi nimekupata kibinafsi.
Sijui kama umenielewa. Alafu cha ajabu kwa msikiti, akiingia mtu kama Aden Duale, waziri wa defense, anaswali hapo hapo na wewe, na akipata imejaa anaswali hapo nje. Lakini MCA akija kanisani, wewe unatolewa hapo mbele, MCA anapewa kiti hapo mbele.
Mheshimiwa, weka hapo mbele.
Weka mheshimiwa hapa mbele kwa sababu atatoa sadaka kubwa kuliko wewe. Sasa hii ni ubaguzi na haifai. Nyumba ya Mungu ni ya Mungu. Kila mtu mwenye amekuja mbele ndio ako na priority ya mbele. So Uislamu wanaweka watu wote level moja kwa sababu ni haki. Ukubwa wako ni kwa ofisi yako, sio kwa nyumba ya Mungu. Hata rais akija na ni Muislamu anaswali huko nje, na wale magavana tuko nao Waislamu wakija wapate msikiti imejaa, wanaswali huko nje mahali amepata safu imefika, kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, sio kwa ofisi yake. Kwa ofisi yake ndio yeye ni mkubwa, anielewa? So tunaweka watu wote level moja, lakini nyinyi akija tu MCA msamweka huko mbele na msampatia microphone aongee huko mbele. Yaani nyumba ya Mungu inakuwa sasa ni mahali ya kupiga siasa. Makosa hayo.
Nielewa?
Nimekupata.
Swali lingine.
Swali lingine?
Wacha ule aulize nikifikiria niko nayo mingi.
Haya, wacha tuhamie huku tusikie swali. Na kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership. Huyu ako na dini yake na mambo yake kando. Ah, siongea kidogo tu tafadhali. Naomba nimsikize huyu kaka naye. Alafu ndio twende.
Yangu sio swali, lakini nakubaliana na maoni, sio maoni yako hata kusema kwako, sababu Mungu alituumba sisi wote binadamu kwa sura moja,
Moja. Yaani kwa sura, kila mtu ana sura yake, kwa sababu yangu ni nyeusi, kuna mwingine mweupe na nini hivyo.
lakini
Lakini sote ni binadamu.
sote ni binadamu.
Lakini huyo huyo Mungu amesema hivi, usikunywe pombe. 5:90 Qur'ani. Hebu sikiza.
Umekuja na takubaliana wewe,
Kumbe unakubaliana na 5:90 Qur'ani. Haraka haraka baba. Hii kamunyweso ndio inaharibu vijana.
Ni mbaya.
Kwa sababu pombe nayo, shida ya pombe, ukinywa pombe utastukia watoto wako wanafanana na jirani. Kwa sababu wewe unakujanga ukiwa mlevi unashindwa hata kufanya kazi. Jirani ndio anakufanyia kazi. So
Wewe unamtekea tu.
unalima shamba,
Kumbe unaleta mtoto wa jirani.
na huku kumbe unalea mtoto wa jirani, huku anakusalimia kila siku kwa sababu umekunywa, mashini imekufa. So pombe haina faida kwa mwili wako. Sikiza Mungu anasemaje 5:90.
tunachukia pombe ama hatuchukui pombe?
Cho pombe unafaa uchukie na uachane nayo.
Wachana nayo.
Kwa sababu usikunywe, kwa sababu we kunywa supu, kunywa maziwa, kunywa chai, kunywa juice, kunywa vitu vizuri vizuri. Sikiza habari 5:90 Qur'an.
5:90 nasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Unasikia?
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Basi unasikia Mungu anasema uachane na pombe ndio upate kufaulu. Kwa sababu pombe inakula pesa yako bure. Na Mungu anasema pombe ni uchafu. Ukizoea pombe sana itafika mahali hata kuoga unaona haina haja.
Huko inakuwa ni shida.
Wewe unakimbia tu kutoa loko. Mungu anasema achana na pombe. Pombe ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Unanipata vizuri eh? So Mungu anasema wewe kazi yako unafaa unakunywa juisi na vitu vingine. Wewe achana na mambo ya pombe. So kuanzia leo achana na pombe. Maana haina faida, hata kutoa loko achana nayo, haina faida katika mwili wako.
Wacha loki ikae ndani, usitoe.
Wewe kunywa kahawa, kunywa nini, mandazi, lakini usikunywe pombe.
Unatoa ya nini?
Unanielewa? Haya, hauna swali lingine sasa?
Ngoja.
Haya. Haya, bosi una swali moja? Haya. Ah, basi wacha. Sawa, swali yako.
Sasa kwa nini hakufufuka mwana wa Yesu?
Kwa nini hakufufuka?
Mwana wa Yesu ama Yesu?
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu kwa nini hakufufuka? 15:15 wa Korinto wa kwanza. Unajua ukiuliza direct mimi nakujibu direct.
Direct question answer direct.
Wewe umeuliza kwa nini hakufufuka? Haujauliza mbona hakufa. Sikiza vizuri.
15 15 Korinto ni wa kwa
15:15 wa Korinto wa kwanza. Ah, sikiza, angalia na macho yako. Hii ni Biblia yenu. Songezea aone wa Korinto wa kwanza 15:15.
15 15 15 ingine ndio hii.
Inasemaje?
Inasema hivi, naam, naam, na sisi,
15:15 wa Korinto wa kwanza.
naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ambaye sasa
Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
inasema wewe umeuliza vizuri na nataka uone na macho yako, sije ukasema labda tunasoma vitu.
Ndio hii, anzia
Wewe umeuliza tu kwa nini tunasema Yesu hakufufuka.
ni hapa, ni hapa, ni hapa.
15:15 inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Unanipata vizuri eh?
Nimekupata.
So Yesu hakufufuka.
Hakufufuka.
Manake hakufa. Yesu hajakufa msalabani. Hiyo ni uongo iliwekwa. Angalia tumalizie hapa chini. Unajua kuna watu wanasema labda tunasoma nusu. 17 inasema na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni
Bure.
Bure.
bure. Haya. Mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamefanyaje?
Wamepotea. Ndio hii wamepotea. Kama katika maisha haya yote tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Yesu kusema ati alikufa akafufuka, hii ni mambo ambayo ilipangwa ili kuwapoteza Waafrika kwanza. Kwa sababu wewe Mwafrika unaamini ati Mwisraeli alikukufia kwa ajili ya dhambi yako, hiyo hakuna.
Hakuna.
Unanipata vizuri eh? Enda pale alafu wale ndio waulize maswali. Enda kwanza ndio waambie waulize maswali.
Yangu nimethibitisha sasa. Nimeamini hakukufa.
Yesu hakukufa. Yesu alienda wapi kama hakukufa? Sikiza habari. Alienda wapi kama hakukufa? Matendo 1:9. Hebu angalia. Alienda wapi? Matendo ya Mitume 1:9. Fungua tu polepole 1:9 Matendo ya Mitume. Tumfunze huyu kijana, maanake watu wamedanganywa sana. Yesu alikufa ili abebe dhambi yenu. Wewe Mwafrika uchukue msichana uingie kwa hii klabu kazini naye, Yesu abebe madhambi akiwa Israeli. Kila mtu atachukua furusi lake mwenyewe, kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Yesu akisha kusema hayo,
Walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni?
Naam.
Huyu Yesu,
Huyu Yesu, kumbe Yesu ndiye alichukuliwa. Sikiza, wanamwambia huyu Yesu wale malaika
huyu Yesu alichukuliwa,
Aliyechukuliwa kwanyu, sio Yesu aliyeuawa. Huyu Yesu aliyechukuliwa kwenu.
Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo.
Sikiza, wanaambiwa huyu Yesu vyenye amechukuliwa akapaa akaenda mbinguni, atarudi hivyo hivyo. Na ndio imani ya Waislamu 1:9 Matendo ya Mitume, na ndio imani ya Waislamu. Yesu atarudi, na alikuwa Muislamu na atabaki akiwa Muislamu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na wewe unasemaje? Na wewe ujiunge uwe Muislamu.
Eh?
Unasemaje huyo Muislamu?
Muhammad unamjua?
Muhammad namsikianga tu.
Unamsikianga 48:29 Qur'an, Matendo 1:9 hiyo.
1:9
Matendo ya Mitume. Aya, anauliza Muhammad nani?
48.
48:29 Qur'an. Hebu sikia Muhammad ni nani?
Haya.
48:29.
48:29 Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
So Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Na sasa kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi watu weusi anatuhusu na nini? Sikiza 21:107 Qur'an. Huu ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Ametumwa kwa watu weusi, kwa watu weupe, kwa watu wa kila rangi. 21:107 Qur'an. Angalia.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sikiza, Muhammad ndiye amepewa utukufu na kutumwa kwa ajili ya watu wote. Na wewe ni mtu, mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa?
Yeah.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Swali lingine
Ni hiyo tu. Umenifundisha kitu.
ambao hauko unajua.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Asante sana.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Naweza kuwa.
Karibu sana.
Kama uko tayari kuwa Muislamu, wewe ndio utasema roho yako kama iko tayari saa hii unakuwa hapa hapa na kushikanisha na hii msikiti, unakuwa ukisoma hapo.
Uko tayari sahi?
Ndio.
Hii ya Mlolongo, msikiti ya Mlolongo hapa Machakos County. Uko tayari ama bado?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Maanake Uislamu hatulazimishi mtu.
Okoa maisha yako.
Si ndio?
Haya, ashhadu.
Uko tayari kusilimu?
Niko tayari.
Haya, nyanyua kidole ya kulia hivi. Sema bismi lahi Rahman Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Arrahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Lahi.
anna Muhammadan Rasulu Lahi. Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Basi kwa hayo maneno machache usaa kuwa Muislamu. Hakuna uzito, hakuna kumwagiwa maji wala nini. Sasa kilichobaki ni jina tu ya kujuana. Kama mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike, lakini sasa naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Maanake hiyo Peter nilitoa, maanake niliona ni ya wazungu wameniwekea sana Salim, maanake mwenye kujisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Naona ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna jina Muhammad, kuna jina Isa, kuna jina Ibrahimu, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Idris, Musa.
Ibrahimu, Daudi, Suleimani.
Mashaallah, Musa. Na ile ya nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
Karibu sana. Sana.
Mashaallah. Ya nyumbani ulikuwa unaitwa
Ya kwetu Mkuna.
Mkuna. Sasa utaitwa Musa Mkuna. Mashaallah, karibu sana wewe ndugu yetu katika Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Mashaallah, mashaallah.
Na hii ni lugha ya Kizungu.
Karibu sana.
Yako haikusaidii, hii ni picha tu.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Sawa ndugu yangu.
Mashaallah, karibu sana.
Karibu sana.
Sasa
Huyu amesilimu.
huyu amesilimu.
Yule ndugu yetu, yule imamu.
Usikido. Hapa ndio hii tusikie swali yake. Haya, hebu uliza swali yako.
Anauliza kwa nini
Hebu ulize tusikie.
Nimeuliza, mbona wake zenu hawaingii msikitini, wanaume huingia peke yao?
Wanawake wa Kiislamu wanaingia msikitini. Na ndio msikiti inajengwa imegawanywa mara mbili. Kuna upande ya wanawake, kuna upande ya wanaume. Mwanamke anaingia msikitini Ijumaa, swala zote anaingia ruksa, anaruhusiwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza vizuri, wanawake ni bora sana wakifanya ibada yao nyumbani, kwa sababu wako na kazi nyingi sana pale nyumbani. Mke anaangalia mtoto, anafanya hivi, saa zingine anapika. So ikiwezekana afanye ibada pale nyumbani, ahlan wa sahlan. Lakini akiwa na uwezo anaingia msikitini, nafasi yake iko. Na hakuna msikiti inajengwa bila sehemu ya wanawake, haipatikani hiyo, na ndio inawekwa kitambaa. Lakini kama hakuna kitambaa, Waislamu tukienda kama ni Idi, unaonanga wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu wanaume katika Uislamu na katika maumbile ya Mungu amewafanya wanaume ndio viongozi. Na ndio unaona hata wewe ukiolewa, mume wako ndiye anaenda kupeleka mahali, sio wewe ndio unapeleka mahali, hapana, kwa sababu mwanaume ndio anachukua yale majukumu, kwa sababu yeye ndio kiongozi. Sasa Mungu naye amempatia hiyo majukumu, awe ndio kiongozi katika nyumba ya ibada. Na unajua ni kwa sababu gani? Kuna sababu nyingi sana. Because unajua nyinyi wanawake kuna zile siku zenu saa zingine, unaona eh? So ikifika hiyo wakati inabidi utulie mpaka ziishe ndio ukuje, unaona? So na lakini mwanaume anaenda kila wakati, unaona? So ni hiyo nafasi imepeana. Lakini wanawake wa Kiislamu wanaingia msikitini na wanaabudu msikitini. Na Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa akiingia msikitini 19 20 19 16 Qur'an. Hebu muonyeshe hapa, labda hajaiona Qur'an.
hujawahi ona Qur'ani?
Ikaribishe hapa uone Qur'an. Kuja uone Qur'ani.
Ndio hii eh?
Labda hujaiona. Hii ndio Huda Linas, ndio kitabu kwa ajili ya walimwengu wote. 19:16 Qur'an. Suratu Maryam. Wanaangalia tena hapa imeandikwa Maryam.
Angalia ndio hii. Mariamu ndio mamake Yesu.
Ni Suratu Maryam 16:16. Hebu sikiza inasemaje.
Na inasema namtaje Mariamu, namtaje Mariamu kitabuni humu.
Yaani tumtaje Mariamu katika hii Qur'ani.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Si unasikia Mariamu aliingia kwa msikiti akaweka pasia kujikinga nao, maanake wanaume wako pande ile na yeye ako pande hii. So Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa akienda kwa msikiti, na hiyo msikiti iko mpaka saa hii, iko Jerusalem, inaitwa Masjid Al-Aqsa. Ndio Mariamu alikuwa akienda kuabudu, anafanya ibada pale, kwa sababu Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa ni Muislamu na Yesu alikuwa Muislamu. Na wewe inafaa uwe Muislamu kwa sababu ulikuwa Muislamu, wazazi wako wakakutoa wakakupeleka pande nyingine. Kila mtoto akizaliwa anakuwa Muislamu. Uislamu manake ni kwenyihia kule watho wa Ngai, yani Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi.
Swali nyingine ni mnaruhusu mtu yeyote anaweza ingia msikitini?
Ya, wewe ukija msikitini tunakuruhusu kwa sababu umekuja kujifunza.
Ukija msikitini tunakuruhusu, tunakuonyesha hapa ndio kibla, mtu anasujudu namna hivi, mtu anafanya hivi. Lakini wewe ukiingia, utaingia upande wa wanawake. Kuna wanawake wana hiyo kazi, watakufunza pale vizuri sana. Watakuambia mtu anasujudu hivi, mtu anafanya hivi, mtu anatawadha hivi, kwa sababu umekuja kwa lengo la kujifunza. Na ile nyumba ya msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu. Ndio unaona kwa msikiti huwezi pata picha ya bwana na bibi. Venye unaenda sometime kanisani zenu zingine kuna mtu anaweka picha yake na ya bibi yake. Kama msikiti hakuna, kwa sababu msikiti ni nyumba ya nani? 72:18 Qur'an. Muonyeshe ajue misikiti ni nyumba ya nani. 72:18 Qur'an. Muonyeshe aone. 18. Nasema
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mungu, sio ya mtu binafsi. Na ndio unaona hakuna mtu anaweza miliki msikiti, kwa sababu misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Na
Wewe ukijenga msikiti unaachia society, kwa sababu ni ya nini?
tutamaliza haya. Basi msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Pamoja. Unasikia? So msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, usiabudu yoyote pamoja na Mungu. Usiabudu Yesu, usiabudu Musa, usiabudu Muhammad. Kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mungu, unaabudu Mungu peke yake. Alafu Waislamu ndio watu peke yake wana connect na Mungu direct. Yaani wewe kuabudu Mungu, maombi yako haipiti kwa yoyote, inaenda direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alikuumba na anajua utaishi miaka ngapi, anajua utakufia wapi, anajua nani watakuzika na anajua mahitaji yako.
Na anajua mahitaji yako.
Sasa inafaa kumuomba Mungu direct, sio kupitia kwa mtu mwingine. Ndio hiyo
Ni jinsi gani mtu anaweza tumia ndio aweze kufikia kuingia msikitini?
jinsi ya kuingia msikitini. Wewe ukituambia tu unataka kuingia siku fulani, kama tutakuwa na muda tunaenda tunakuonyesha ndio hii.
Hata saa hii ukisema
Yaani hainanga atu process ya nini?
kuingia msikitini maana yake anataka kusilimu.
Ama unataka kusilimu kuwa Muislamu. Kuna tofauti ya kuwa Muislamu na kuingia msikitini. Unataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Kuwa Muislamu ni kitu kidogo sana.
Hapo hapo
Qur'ani 3:18. Kuwa Muislamu kitu kidogo sana, ni kutamka maneno. Maneno ambayo ni gani? 3:18 Qur'ani. Sikiza vizuri. Kuwa Muislamu ni haya maneno tu unatamka.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila yeye tu.
Bas ni hiyo kusema la ilaha illa Allah. Yaani hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja. Wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bas unakuwa Muislamu.
Na Yesu ni mtume, Musa mtume wa Mungu.
Na Yesu ni mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu. Sisi tunaamini manabii wote, hakuna manabii ambao tunapunguza. Tunaamini manabii wote, unakuwa Muislamu.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Basi ndio hiyo, ni wepesi. Sasa kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Na usiogope labda mzee wako, hata labda ndio atafurahi sana akikuona na buibui umejinini vizuri.
Umejirembesha vizuri,
Sasa wewe ni uamuzi ni wako, hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu, lakini uamuzi ni wako.
Nitawaambia kwa wakati mwingine mpaka niulize maswali kwa mume wangu.
Asante. Asante sana. So kuna maswali unataka kwenda kuuliza? Asante sana. Ruksa, lakini mimi ningekuhusia kitu moja. Kwanza unaiokoa roho yako kabla hujaenda kuokoa roho ya bwanako. Kwa sababu gani? Kila mtu atakufa kivyake, na ukikufa leo, hata tuseme kwa mfano, acha nisipige na wewe usione kama nakuombea kufa. Hapana, kufa ni lazima. Angalia sasa mimi nikikufa, mke wangu atapata bwana mwingine atamuoa na atanisahau, na labda huyo bwana yake atakuwa ni mzuri labda kuliko mimi, Allahu alam, sijui.
ataolewa na Mungu.
Unaona? Na yeye akifariki, labda mimi na mimi naoa mke mwingine naendelea na maisha. So hivyo hivyo kwa binadamu yote, atahuzunika labda miezi mbili, miezi tatu. Sasa kitu ya kwanza ni kuokoa nafsi yako. Unajiokoa wewe mwenyewe, unakuwa Muislamu, alafu unasoma Uislamu, ndio ukienda kumueleza unakuwa uko na guts na kumuonyesha ni hapa na hapa na hapa. Lakini kwanza ukienda kumueleza na hujasoma Uislamu, hujakuwa Muislamu ukaujua Uislamu, atakuchallenge haraka sana. Lakini ukiwa Muislamu alafu ukasoma, wewe usikuwa Muislamu ukamwambia wewe siwezi kaa na wewe nyumbani, hapana. Wewe unakaa naye kwa uzuri na unamuonyesha hivi na hivi, ambapo angalia hivi na hivi, nilikuwa nikifanya hivi, sasa hivi nimerekebika hivi na hivi, na Uislamu inasema hivi na hivi. Yani inakuwa yani wewe mwenyewe uko sawa kabisa. Kwa nini unakuwa Muislamu? 3:19 Qur'an.
Angalia hapa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa sababu Mungu anasema dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu. Kwa sababu Mungu ni moja na njia yake ni moja. 6:26 Qur'an. Hebu sikiza.
Sikiza nyingine hapa. Angalia hapa.
Amsikiza.
626 Qur'ani, hebu sikia.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na unasikia Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani ukitaka the straight path ni Uislamu. Haina kona kona. Mtu akifa hakuna mambo ya kuwekwa mochari na kuwekwa masanduku na nini. Unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Alafu ajabu ya Uislamu, wewe ukikufa hauwezi kuoshwa na wanaume. Unaoshwa na wanawake wa rika yako, ndo wanaenda wanakuosha. Sio kama mochari unapelekwa unaoshwa na wanaume huko mochari na nini, unakaa siku 7 siku 10. Mwili ikimaliza siku 3 inaoza. Sasa wewe unazikwa kabla hujaoza. Unazikwa vizuri na hakuna gharama kubwa inatumika kama mazishi ya Waislamu. Gharama ni ndogo. Huwezi zika maiti unavaliza suti, maiti unavalisha nguo mpya. Kwa nini huyo mtoto wako asikuletee saa hii uko hai nguo mpya ndio umbariki? Ukiwa umekufa huwezi mbariki. So unafaa kupenda wazazi wako wakati wako hai, usisubiri wakufe ndio uwapelekee vitu vizuri vizuri. Ulete sanduku ya 150,000. Sanduku hiyo itakuliwa na mchwa, haitakusaidia. Kama huyo mtoto anakupenda kweli, akuletee vitu saa hii uko hai, ukule, utulie. Umbariki, umwekelee mikono ama umwambie mtoto wangu, mimi hii mikono yako nimebariki, Mungu akufungulie. Na dua ya mzazi Mungu anaisikia. Lakini upande wenu nyinyi mnagoja mtu akifa ndio anakuwa na faida, lakini akiwa hai, hata labda amekufa kwa njaa, lakini akikufa tu bas mtu analete ng'ombe, anasema itachinjwa ng'ombe 2, na ule jamaa alikufa kwa njaa. Sasa katika Uislamu hajaivaa suti, lakini akikufa ndio anavaa suti.
Na hajawahi vaa suti, lakini siku atavaa.
Hapo nimeshukuru umeongea kweli. Mimi ni Mluya.
Asante. Karibu sana.
Umeongea kweli kabisa.
Karibu sana.
Umeongea kweli kabisa.
Karibu sana.
Nyumbani baba anitumia kitu hata kama ni sukari, hakuna hata kitu moja.
Na mtu anakataa. Lakini akifariki
Hata tu unga tu gogo moja hakuna.
naam,
Lakini akifariki tunakuja nini?
Alafu watu ndio wanajaa kwa boma na magari mazito mazito, lakini baba akiwa mgonjwa hawakuji.
On point, umeongea on point akia Mungu, mimi nimeshukuru bro. Hapo umeongea point, nilikuwa napita lakini nimeona umeongea point mzuri sana.
Asante sana.
Umeongea point mzuri kabisa na hiyo kitu iko huko Western kwa Waluya.
Western sana wako Waluya.
Naongea kama watasikia wasikie, lakini naongea umeongea point mzuri sana.
Na mimi nitatembea huko kwa Waluya kwa sababu nimeona kuna mtu anajiita Yesu Mluya ako huko, na kuna mwingine anajiita Yohana Mbatizaji ako Bungoma, nitamtembelea.
Tembea huko. Ndio. Ako Bungoma. Huyo mwenye kuna wanawake 13.
Ako na wanawake 13.
Huko ako Bungoma, ako na 10 anajiita ye.
Yesu.
Na Yesu ni mmoja tunajua.
Na kuna mwingine alikuwa anajiita Mungu.
Asante. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Jehovah Wanyonyi, alikuwa anajiita Mungu.
Ndio bwana umekubali ni huko huko tu bado.
Basi nitatembea huko, lakini
Lakini hiyo point umeongea imefanya nimesimama ni hii mambo ya mtu kusema mzazi mzazi. Mzazi
wakati mzazi amekufa ndio anakuwa na faida, lakini akiwa hai ana faida.
hata anakopa loan kwa kazi.
Na hiyo ndio hiyo tatizo.
Nataka 50,000 kupeleka wapi? Na hata akitaka gorogo moja ampatie. Nini hiyo?
Ndio hiyo sasa.
Hiyo mimi nimekubali bro.
Ndio unaona Uislamu inasema angalia wazazi wakati wako hai.
Kabisa.
Na Uislamu inasema dadangu, kabla sijakumalizia, mtoto wako kama wewe hautakuwa na radhi naye, wewe mzazi wake, hata paradise hawezi ingia. Yaani kama mtoto wako atakuwa anakuudhi wewe na ni mamake, anakufanyia mambo mabaya na ni mtoto wako uliombeba kwa tumbo na anakufanyia hiyo yote, hata Mungu yeye hawezi kuwa radhi na huyo mtoto. So lazima mtoto atafute radhi ya wazazi kwanza. Mungu ndo atamuingiza peponi na anamfungulia mambo yake. Ndio Uislamu, mafunzo ya Uislamu. Wazazi wako na first priority kubwa sana. Ukitoka kwa Mungu, Mungu anasema ukitoka kwa Mungu lazima uheshimu wazazi wako. Yeah. Wazazi lazima uwape heshima. Umepata vizuri eh? Na sio ati sisi tunasema ni Qur'ani 31, hebu niangalilie 29 ndio aione kabisa. Yaani Uislamu ndio inafunza wazazi, priority ya wazazi. Sura Luqman 31 20
9.
29.
Ndio 29. Ndio hii. Enyi watu, mcheni Mola wenu, ogopeni siku ambayo baba.
Ni hapa 29. Hebu soma 29 uteremke.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu huingiza usiku katika mchana na huingiza mchana katika usiku, na amelitisha jua na mwezi, vyote vinakwenda tu mpaka wakati uliowekwa na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda yote.
30 30.
Hivi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ya haki, yuko na wanachokiomba badala yake ni batili.
32.
Na muambie
Nataka nawafanyie wazazi wawili insani. Iko hapa katika Suratul Luqman.
iko hapa, iko hapa
Suratul Luqman nitakuonyesha tu saa hii, iko hapa tu. Ni venye imenitoka kidogo tu. Dada yetu. Weka boss kidogo, nakuja hapo. Ilikuwa imenitoka sana.
13.
Haya.
Na wakumbushe Luqman alipowaambia, na wakumbushe Luqman alipowaambia mwanawe, na hali ya kuwa anampa nasaha, wewe ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu,
Ni Luqman, ni Luqman. Hebu sikiza sasa. Alipomwambia mwanawe, anampa usia. Ewe mwanangu, maana shiriki,
maana shirki ndio dhulmu kubwa,
yani shiriki ndio dhuluma kubwa.
dhulma kubwa. Na tumemuhusia mwanadamu
Endelea 14. Na tumemuhusia mwanadamu.
kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Sikiza, Mungu anasema amefanyia mwanadamu na tumemuhusia mwanadamu kumfanyia wema wazazi wake. Insani ni kumfanyia wema wazazi wake. Kwa nini?
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu,
Yaani mzazi anabeba mimba kwa udhaifu, yani saa zingine anaumwa na tumbo, saa zingine anafanya nini. Yani mama katika Uislamu kwanza amepewa first priority kuliko baba tena. Yaani mama kwa sababu anabeba mtoto, huyo mtoto akizaa anajiendea haja, mama ndio anampanguza, ndio anafanya nini. Yaani mama anachukuliwa vizuri sana katika Uislamu.
na kumnyonyesha
Na mama ananyonyesha mtoto miaka 2.
na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2,
Yaani huyo mtoto ananyonyeshwa miaka 2, alafu huyo mtoto anatukana mamake. Unaambiwa hata huwezi kunusa kuingia paradise ukitukana mamako, huwezi nusa kuingia paradise. Kwa sababu utamtii namna gani Mungu ambaye haumuoni na mamako unayemuona haumtii? Malizia.
ya kwamba unishukuru mimi
Mungu anasema ukimshukuru Mungu
na wazazi wako.
lazima na wazazi wako uwashukuru. Kama wewe unaamini Mungu wa kweli, ukimshukuru Mungu lazima unashukuru mpaka wazazi, kwa sababu wazazi wamewekwa priority ya juu sana.
Umshukuru wazazi wako,
Lakini watoto wa saa hii anasimama anatukana mamake na mwingine anapiga mamake. Unaambiwa ukifanya hivyo unaenda motoni. Hata ukiomba mara 70 kwa siku unaenda motoni.
unapata laana.
Wazazi wanawekwa first priority. Uislamu ndio iko namna hivyo.
Sasa maandiko ndio hii imesema. Nini ingine?
Sasa Uislamu ni dini ambayo iko na maisha ya duniani na inakuambia maisha ya kesho wanadamu wataenda kuishi namna gani.
Si ati wewe umesema, maandiko imesema.
Yaani Uislamu si ati kutii mzazi ati ni kwa fikira yako, no, ni kwa Qur'ani. Na ndio unaona mtoto mdogo anapelekwa kwa madrasa anasomeshwa Qur'ani. Akimaliza kusomeshwa hana haja ya kuambiwa tii wazazi, kwa sababu anajua ni Mungu ndiye amesema. Lazima akutii. Hata akiwa ni mzee, niko na ndevu hivi na mamangu ako hai, akiniita nakimbia mbio, kwa sababu lazima utii mamako. Haijalishi uko na kiwango gani, ama wewe ni president au wewe ni nani, mamako ni mamako. Ndio Uislamu unaweka hivyo. Umenielewa? Na Uislamu ndio dini peke yake inakwambia ukifa siku ya mwisho utaingia paradise. Hakuna dini nyingine imesema hivyo, ni Uislamu. Ukifa una matarajio ya kwenda kuingia paradise. Sikiza inasemaje 43:68. Haraka haraka baba. Na huyu mtu wa Western huyu ako karibu kusilimu manake anaona haki eh?
Enyi waja wangu mlio wazuri, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Wala
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Yaani Waislamu wanaambiwa waingie paradise. Kama walifanya vitendo vizuri wanaambiwa waingie paradise, lakini hauwezi kuingia paradise kama wewe sio Muislamu. Ndio tunakuhusia pia dada yetu, kwanza okoa nafsi yako. Ukiokoa nafsi yako lazima utamtii mume wako na lazima, lakini akikwambia ukufuru ukatae kumwabudu Mungu, hiyo peke yake ndio Mungu anasema usitii mtu yeyote. Hata mzazi akikwambia usiabudu Mungu, hiyo tu ndio. Lakini mambo ingine mzazi anakutuma, anakuita, na lazima umfanyie mema mama yako. Hauwezi kuwa unakula unashiba na mama yako analala njaa. Wewe uko na laana duniani na kesho akhera. Huwezi kwenda kutoa sadaka ati kwa kanisa
Hiyo laana unasema iko huko kwetu buda.
watu wamejaa
Kwa Waluhya.
Na sio
laana, unaona?
Hata sio mahali
So
mama peke yake,
ingine.
sio wewe, nakwambia watu wazazi wote, sio mama, lazima unatii baba na mama.
wazazi wote, baba na mama.
Mama, good.
Baba ndio kiongozi wa nyumba, lazima unatii baba na mama.
Yaani Uislamu umekuweka nakuweka no, lazima uwatii.
Baba na mama ndio Mungu wa pili. Wacha niseme hivi.
Umenielewa vizuri eh? Haya. Siku ingine basi. Kama wewe utakuwa na swali lingine. Ah, na wewe swali yako ni gani sasa?
Hapa mimi sina swali, mimi nimeshukuru, nilikuwa napita lakini nashukuru sababu ile umeongea ya mtu kukaa Nairobi anapata pesa 50,000 kwa mwezi na anaacha mzazi nyumbani kama hana kitu.
Oh.
Aki imeniguza.
Kabisa ni makosa sana.
Imeniguza kabisa, hiyo imeniguza juu mimi huwa naona nyumbani.
Oh.
Hiyo ndio imeniguza nikasema nikuje nihudhurie kidogo.
Okay. Asante.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Na karibu kwa Uislamu.
Mimi nataka kujua hawa wanawake wa Swahili tuwaite ni Waislamu sio?
Wanawake.
Mbona
Kuna wanawake Waislamu na Wakristo.
Kuna wanawake Waislamu na kuna wanawake wa Kristo.
tunaongelea sasa Waislamu sio?
Oh, Waislamu.
Sasa nauliza, mbona wanawake wa kwenyu wanajifunikanga uso mpaka hapa hivi? Hapa kwa sababu gani?
Oh. Kwanza hii niqab wanaweka hapa, haijawekwa kwa sheria, sio lazima niqab.
Hiari.
Hiyo ni kwa hiari. Lakini kujifunika mpaka hapa, maanake Mungu amesema ile vitu inafaa kuonekana ni hapa nini ya uso na vigaja vya mikono, na wengine husema na nyayo. Unaona eh? Hizo zimeruhusiwa hizo peke yake. Lakini hii mwili ingine lazima ajifunike. Na akiweka niqab ni kwa hiari yake, haina shida. Lakini sio lazima kujiweka hiyo niqab. Lakini kujifunika vizuri, kuteremsha nguo zao vizuri, anabakia hapa uso, nini zote amefunika vizuri, hiyo ndio sheria imewekwa. Qur'ani 59, 33 59. Muonyeshe kabisa aione.
Uone tu hii ni Qur'ani.
Na hii labda hujaiona Qur'ani.
Hujawahi ona. Shika tu ni kitabu.
Hata shika ni kitabu tu.
Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili. 33 ukisikia ndio hii.
59.
59 iko pande hii.
59, 59.
59 iko pande hii.
Yeah. 59, 59, 59, 59.
Haijafika bado. Iko pande hii 59.
59.
Ndio hii 59 iko hapa.
59.
Ndio hii.
Sikiza inasemaje?
Haya. Inasema hivi: ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajitirimshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unaona? So unaona? So mwanamke kuvaa vizuri na kuteremsha nguo zake anaonekana ni mwanamke mwenye heshima. Na nipata vizuri. Kwa mfano, wewe hauwezi chukua msichana ambaye amevaa miniskirt, mapaja iko nje na kifua iko nje na mgongo iko nje, uchukue hapo upelekee baba yako ushago, ati uende kumwambia huu ndio bibi yangu. Hata babako atakuuliza wewe uko na kichwa mzuri, unaniletea labda malaya hapa, mtu ambaye vijana wataanza kukimbia naye hapa. Lakini mwanamke akiwa amevaa vizuri, amejitemshia uzuri nguo zake, anaonekana ni mwanamke wa adabu na anaonekana ni mwanamke mcha Mungu. Na Biblia pia inasema mwanamke avae vizuri, Timotheo 2:8. Lakini hawataki. Timotheo 2:9 anza 8.
Ndio
Hawataki kunini.
hii. Hii ni kitabu cha Biblia.
Inasemaje?
Basi nataka wanawake wasalishe kila mahali huku wakiinua. Nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Unaona, Biblia inasema mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Malizia ndio aone na macho yake.
Kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Unaona, Biblia inakataza wanawake wenu kushuka nywele, lakini wenu wanajaa huku kwa masaluni wanashuka nywele. Na Biblia inasema mwanamke sio kwa kushuka nywele.
Kumaanisha Waislamu washuku.
Waislamu wanashuka lakini nywele yao ni ile original, sio nywele ya kuwekelea. Hiyo original unaitoanisha ndio kuoga. Ukioga lazima akioga mwili aoge mpaka nywele ingie maji. Sio mwanamke anakaa na nywele miezi 3 na wewe unalala naye kwa nyumba na haogi kichwa, akienda kuoga anaweka karatasi kwa kichwa. Hata harufu ikitoka pale wewe utapotea kwa kitanda. Unaona eh? So
Kumaanisha wasichana Waislamu hawaongeze ile nywele ya nini?
hiyo ni haramu. Hiyo ni haramu kuongeza. Kuongeza nywele, kuongeza kucha, kuchorachora tatu kwa mwili, hizo ni haramu. Mtu anafaa uishi na ile nywele Mungu alikupatia. Ukitaka kuitengeneza ikuje mpaka huku ukiwa mwanamke ni sawa.
Sinaonanga wakijichora.
Kujichora, kuna kitu inaitwa tattoo na kuna urembo.
Kuna urembo ya wanawake.
Ile ya kujichora ile wanaweka ni kitu ikifika jioni anaenda anatoa na maji. Hiyo ni ya mchana tu, haina anaonesha na nini. Sio kitu ati inakaa kwa mwili wakati wote. Ile kitu imekatazwa ni tattoo. Tattoo ukiweka inakaa mwili permanent, haitoki. Hiyo ni makosa kwa sababu inakuharibu ngozi, na wakati mwingine kuna tattoo zinaleta mpaka kansa ya ngozi. So wewe unaharibu mwili wako, haifai. Ete swali lingine.
Swali lingine.
Hiyo nimeridhika sasa.
Hapa umeridhika. Swali lingine.
Na mimi swali yangu moja. Yesu unamjua?
Na simjui.
Na wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na hujui Yesu Kristo?
Simjui.
Hai, na umekuwaje Mkristo?
Unajua sasa hiyo ni mambo na kusoma. Kumjua kumaanisha namuona pale namjua hapa.
Umemsoma, umemsoma.
Kumsoma najua hapa.
Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Sasa alikuwa akienda kanisa gani? Maanake kuna Roman Catholic, kuna PCA, kuna Orthodox, kuna SDA, kuna PEFA, kuna Legio Maria, kuna gani?
Legio Maria, kuna Wakorino.
Alikuwa akienda gani?
Hakuna.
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 Lakini Mkristo. Asante. Unasemaje tuangalie kwa Biblia kama alienda kanisa? 4:16 Luka muonyeshe. Uone kama alienda kanisa ama alienda msikiti ama alienda wapi.
Yeye huwa anasema pahali kuna wawili ama watatu wangu, hapo ndio kanisa iko.
Asante. Hebu sikia naye alikuwa akiabudu wapi? Ibada yake alikuwa akifanya wapi? 4:16 Luka.
Hii ni kitabu cha Luka 4:16.
Luka mtakatifu tena imeandikwa. Naam, 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi wake. Kule Central tunasema tolea kwali mutugo wake. So tabia ya Yesu, Wakamba wanasema ketheo, ketheo chake, yani ketheo cha Mukamba, yani tabia yake. Alikuwa akiingia katika sinagogi. Sinagogi unajua ni nini?
Sinagogi inamaanisha ni Waislamu?
Mimi sijasema ni Waislamu, wewe unajua?
Si ni kanisa, mimi najua ni kanisa tu.
Asante. So sinagogi ni kanisa. Hebu tuangalie Biblia anasema sinagogi ni nini? Muonyeshe, hebu tusomee. Anasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi walioandika Biblia wanatuambia ni msikiti.
Msikiti laki.
Sasa mimi nataka uwe fair. Kama Yesu wa kawaida yake anaenda msikitini, hebu mpatie dini. Atakuwa dini gani? Mtu anayeabudu msikitini kila wakati atakuwa dini gani?
Na si pengine hiyo siku alikuwa ameenda msikiti nini hiyo sinagogi.
Haijasema sinagogi.
Hakuwa anaenda kila siku.
Hebu rudia usikie kama ni kila siku. Hebu rudia usikie kama ni kila siku. Hebu rudia vizuri ndio aone kama ni kila siku.
Huyu si angekuja tu mbele kidogo tu. Zia Mathayo mpaka Ufunuo.
Rudia sasa, rudia 4:16 sasa aone kama ilikuwa ni kawaida ama alienda siku moja. 4:16. Rudia usikie. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. 4:16 rudia asikie kama ilikuwa kawaida.
Kitabu cha Luka 4:16.
Haraka haraka ndio tuone.
Usijali, nitakuonyesha tu saa hii pole pole.
4:16 uone kama ilikuwa ni kawaida ama nini. Hebu irudie.
Ndio hii.
Hebu
Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So ilikuwa ni desturi. Desturi kwa Kiswahili tunasema kawaida.
Ni mitugo
Kwa Kikamba tunasema ketheo. Ketheo chake. So ketheo ya Yesu alikuwa akiingia msikitini.
Sasa nikuulize, unamaanisha siku ya Sabato, yani hapa tunaendanga Sunday, si ndio?
Naam.
Sasa kulingana na Biblia inasema tuende lini kanisani?
Biblia hakuna mahali imesema watu waende kanisani siku gani. Hakuna.
Na Sunday ilitokanga wapi?
Hakuna. Sunday ilikuwa ni watu wanaabudu jua. 8:16 kitabu cha Ezekieli.
Ezekiel
Mimi nakuonyesha kabisa. Sunday ni watu wanaabudu jua, ndio inaitwa Sun, ilikuwa inaitwa Sun Worshiping Day.
worshiping day.
Saa hii inaitwa Sunday, wakaondoa neno worshiping. Lakini sikiza kwa Biblia Ezekieli 8:16. Haraka haraka baba.
Sijali.
Ezekieli, kitabu cha Ezekieli. Unajua umeuliza maswali mzuri sana. Kwa Biblia hakuna mahali unaambiwa uende kanisani siku fulani, hamna.
8:16. 8.
8:16 Ezekieli.
Ndio hii Ezekieli 8:16. Utapata saa hii ndio hii 16 ndio hii.
Ezekieli 8:16 Inasemaje?
Sawa, 8:16 inasema hivi. 8:16, 13, 17, 16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, Na tazama, milangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25.
Kulikuwa na watu 25.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Unasikia? Sunday ilikuwa ni watu wakiabudu jua. Ndio unaona saa hii kuna kidogo. Saa hii ndio unaona kuna group inaitwa SDA. Wao wamejipanga wakasema wataenda Saturday kwa sababu wameona Sunday ilikuwa ni siku ya kuabudu jua na watu wanaendelea bado kufanya hiyo ibada ya kuabudu jua, wanaenda Sunday. Na hakuna mahali Biblia nzima Mungu anasema uende kanisani. Kidogo kamera ina nini? Ni Ezekieli 8:16.
8:16 Ezekieli.
Unanipata? So ilikuwa ni ya kuabudu jua. Sisi Waislamu tunaabudu kila siku. Qur'ani 24:36. Na hii nayo SDA imeletwa na mwanamke mmoja akiitwa Helen G.
Ellen G. White
White. Ametoka pale Amerika. Ndio unaona headquarter yao iko pale. 8:16.
8:16.
Hebu sikiza.
Hii ni Qur'ani hujawahi ona.
Hujaiona Qur'ani?
Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili tafsiri.
Qur'ani iko hivi. 24:36. Yaani sisi Waislamu tunaabudu kila siku kwa sababu Mungu anafaa kuabudiwa kila siku.
24:36 Qur'ani.
Maanake ndio kazi tumenini.
8:16 Ezekieli.
24:36. Haraka haraka baba.
36 ndio hii niko naye. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Yaani Mungu anasema tupatikane nyakati tano katika msikiti. Hakuna Biblia
Bible inasema msikiti.
Hii Qur'an inasema msikiti. Na Biblia inasema msikiti.
Qur'ani imesema msikiti, na Biblia imesema Yesu alikuwa akienda msikitini. Biblia inasema Musa alikuwa akienda msikitini. Kuenda kanisani imeletwa na mtu anaitwa Dr. Paulo. Walikuja wakiwa makruseda. Wakati wa makruseda walipokuja ndio wakafukuzwa wakaenda Cyprus. Huko ndio wakaanzisha kanisa ya kwanza katika mji wa Antiokia. Yesu akiwa duniani hakuna kanisa hata moja, na ndio unaona hakuna headquarter ya kanisa yoyote iko pale Israeli, hakuna. Catholic headquarter yao iko Rome, Vatican. SDA headquarter yao iko America, Michigan. Ukija ni Anglican iko huko Uingereza huko, na ndio juzi wamepitisha mwanaume anafaa kuoa mwanaume mwenzake, lakini Anglican ya Kenya imekataa. Boss, imetangazwa mpaka kwa nini? Wamepitisha, wamesema kanisa yetu tunakubali wewe ukitaka kuoa mwanaume mwenzako njoo muozeshwe. Ya Kenya ndio wamekataa, na hivi karibuni watakubali kwa sababu funding nyingi wanategemea kutoka huko. Watakubali tu hivi karibuni. Because maaskofu wa Kenya ndio wamekataa. Hiyo mimi najua na nawaunga mkono kwa kukataa, lakini hivi watasukumwa mpaka watakubali kwa sababu headquarter yao iko huko Uingereza. Hakuna kanisa utapata headquarter yake iko Israeli, isipokuwa Waislamu ndio wako na headquarter Israeli. Jerusalem ya sasa wana msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa, anaitwa Netanyahu.
Nyaho alikuwa
Juzi alienda akaingia mpaka hiyo msikiti, kwa sababu anajua hapa ndio Daudi aliabudu, hapa ndio manabii waliabudu. Kwa sababu ukweli haufichiki. Ukweli hauwezi kuficha. Ukweli uko very open, hauwezi kuficha. So saa ndio hii, ni wewe uokoe nafsi yako na moto wa jehanamu, ukuwe Muislamu. Ukristo umeanzishwa wapi? 11:25 Matendo ya Mitume, muonyeshe kabisa. Angalia. Antiochia ndio hiyo. So wewe unajua, wewe sasa soma soma na bado umebaki huko huko.
unajua, wewe ni msomi, wewe ni msomi unajua.
Hebu njoo ndio uulize swali moja pia. Sikiza.
15, mfungue fungeni njia.
Fungueni njia.
15 15
11:25. 11 Matendo ya Mitume 25. 11:25. Wacha tu nimalize.
tunamaliza.
Niko na maswali mengine kama mbili.
Ana maswali mengine kama mbili.
Tusimame pale kama
Basi kuja hapa hivi. Ulizia hapa. Manake hapa watu wanatunini kidogo. Na hiyo magari magari na nini yake. Cameraman jiseti vizuri.
seti vizuri eh.
Aya, 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25
Hebu msomee aone mahali Ukristo umeanza.
Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Umeona imeandikwa kabisa, mara ya kwanza, the first time watu kuwa Wakristo ni hapo Antiokia, sio Israeli wala sio Jerusalem. Yesu na kanisa ni kama bangi na polisi. Because Yesu maisha yake hajai nini. Njoo uulize swali. Hii inaingia YouTube ili watu wengi wajifunze na wajue, kwa sababu kuna watu wanaangalia. Sasa hivi tuko katika wakati wa social media, watu wengi wanajua ukweli. Haya, kabla hujauliza swali, simama hapa. Ulisema una mawili, hebu ulize ya kwanza.
Swali lingine ni mi naonanga wakati mnaenda kuswali sijaiona wanawake wakienda msikitini. Mbona?
We labda ndio hujaiangalia vizuri. Wanawake wanaruhusiwa kwenda msikitini, na ndio msikiti inajengwa, kuna upande ya wanawake na upande ya wanaume. Hakuna msikiti inajengwa ambao haina upande ya wanawake na haina upande ya wanaume. We ndio hujaiona, lakini kwa mafunzo ya Uislamu tumeambiwa ni bora sana mwanamke akiabudu nyumbani, ni bora zaidi. Hiyo ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni bora. Lakini Waislamu wanawake wanakuja msikitini na nafasi yao iko, na wakati kusali wanakuja kusali msikitini, lakini anayeongoza ni mwanaume, kiongozi ni mwanaume, kwa sababu kiongozi amefanywa ni mwanaume. Mungu ndiye amefanya hivyo. Si Yesu alikuwa, si unajua Yesu, umesoma Yesu wakati alikuja alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Wanawake walikuwa wangapi?
Hakuna.
Si unaona? So wanaume ndio wanafaa kuongoza, kwa sababu hata ile muujiza mnasema Yesu alifanya, akageuza mikate na samaki, watu wakala wakashiba. Tunaambiwa wanaume ndio walihesabiwa, na wanaume walikuwa
Kitatu.
lakini wanawake hawakuhesabiwa. Unaona? So wanaume wamefanywa ndio viongozi, lakini nyinyi mmebadilisha, mnaweka mwanamke ndio anawahubiria. Mwanamke kwa nini anawekewa limit kidogo? Ni kwa sababu mwanamke ana siku zake. Nikisema siku zake, si wewe unajua? Akiwa hizo siku zake hafai kwenda pale kuhubiri. Sasa akiwa mwanamke ndio mhubiri na ndio kiongozi, apatwe na hizo siku zake, maana yake hamtafanya ibada.
Aje sasa.
Unaona eh? Haya, maliza hiyo ingine swali. Ndio hiyo, wanawake wanaenda, na tukienda hata Idi kuswali Idi, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu wanaume ndio viongozi. Lakini kwenu nyinyi mmebadilisha, wanawake ndio wanawaongoza.
Hai, swali lingine ni 25th, eh? 25th of December.
Oh, 25th December. Kuja hapa wenda kujibu vizuri. We prefer Islam kwa sababu Islam is the best. Ngoja kwanza utakuja kwako. Wewe umeuliza kwa nini Christmas 25 December iko na nini?
Nani alizaliwa?
Nani alizaliwa? 25 December nani aliyozaliwa? Kwanza 25 December, no problem. Ngoja kwanza, kuna wazee hapa wameuliza maswali, so be humble, be humble. Kuna huyu mzee. Be patient, be patient. Hiyo ni yako. Be patient. Kuna huyu amekutangulia. Ameuliza 25 December nani amezaliwa? Kwanza hakuna mtu aliyezaliwa. Lakini kuna uongo inayoenezwa ati kuwa Yesu alizaliwa Krismasi 25th. Hii ni uongo ya kuhadaa watu. Na ndio unaona kuna makanisa mengi hawasherekei Krismasi. Kwanza kanisa ya kwanza isherekei Krismasi ni kanisa ya SDA, hawasherekei Krismasi. Kanisa ya pili ni Jehovah Witness, hawasherekei Krismasi kwa sababu wasagundua ni uongo, sio Yesu alizaliwa. Nini kilichofanyika 25 December? 52:31 kitabu cha Yeremia muonyeshe. Umedanganywa sana.
Umedanganywa sana. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa wapi?
Gerezani.
Akamtoa gerezani.
Asante. So ngoja kwanza. So 25th December tena imetaja vizuri, mwezi wa 12 tarehe 25 ya mwezi.
Ngoja niandike hapa.
Uandike. Sina kalamu. Sijui nani ako na kalamu amsaidie. Na naona hata mchungaji amekubaliana na sisi. Anasema ni kweli Krismasi hakuna.
Watu wamedanganywa sana. Walidanganywa. Takuja kwako kabisa. Ndio unaona kuna makanisa doctrine.
Lakini kuna jambo ilifanyika hiyo Christmas, Kristo alizaliwa wakati huo, lakini Roman Catholic ndio walikuwa ruling
52, 51, 52,
Oh. Haya. Wacha huyo andika, alafu utakuja unini? Ukuja sasa uulize swali. Huyo anaandika hiyo. Njoo hapa. Njoo uulize hapa. Kuja hapa uulize swali yako.
Unajua inachukua video.
Yeah.
Simama hapa.
Wala usiwe na wasiwasi. Haya, uliza swali yako. Huyu anaandika ni 52:31 the book of Matthew. Uliza swali yako. Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Wewe anakuita nani?
Mimi naitwa Brian Mutuku.
52 verse 31.
Asante. Okay, niko na swali.
Yeremia.
Hapo nikirudi hapo nyuma umesema ati Yesu na kanisa ni nini?
Nimemwambia huyu kwa sababu tulikuwa tunazungumza, nikamwambia Yesu, wakati wa Yesu akiwa uhai hakuna kanisa duniani. Nikamweleza kanisa imeletwa na Dr. Paulo ambao wameileta katika Cyprus. Walikuwa ni makruseda. Wakati walileta wakakosa kualikwa katika Israeli. Na ndio unaona hakuna headquarter ya kanisa yote iko Israeli. Kanisa ya kwanza ambayo ni Roman Catholic headquarter yake iko Italy. Kanisa ambayo ni SDA headquarter yake iko Amerika. Anglican ambao wamekubali wanaume waoane wanaume kwa wanaume, kanisa yao iko Uingereza. Ambao wa Kenya wamekataa. Anglican ya Kenya tu ndio imekataa gayism, lakini Anglican yote duniani wamekubaliana. Nikamwambia unipatie kanisa moja headquarter yake iko Israeli, hakuna. Lakini nikamwambia katika Israeli kuna msikiti. So nikamwambia Yesu na kanisa ni kama bangi na polisi, kwa sababu hawapatani. Hakuna mahali alisema watu waanzishe kanisa. Ilikuja baada yake kuondoka.
Okay, naweza kusomea maandiko. Naweza kusomea maandiko. Naweza kusomea maandiko.
Nafasi yako toka. Ah, wote tunapatia hao nafasi.
I can Okay, sikiza. I can support my argument kuonyesha kwamba Yesu mwenyewe ndio mwanzilishi wa kanisa. And the Bible says, I am a Christian by the way, and I'm born again. The Bible says that
Mwache kwanza ajieleze, give him time. Wacha ajieleze kwa sababu nataka nijue alianzisha kanisa gani. Yaani kanisa inaitwaje? Ya hiyo kanisa jina yake ni gani? Ili tuwe na mind, kumbe ukienda kanisa ingine umekosea, because kama Yesu atakuwa ameanzisha Catholic kwa for example, watu wanafaa basi wawe Wakatoliki. Kama Yesu atakuwa ameanzisha Anglican, watu wanafaa wawe Anglican. Kama Yesu ataanzisha SDA, watu wanafaa wawe SDA. Sasa tunataka tujue specific kanisa aliyoanzisha. Mimi msikiti ukiniuliza na kuonyesha msikiti Yesu, mtume alikuwa akiswali, Yesu alikuwa akiswali na huo msikiti uko mpaka leo. Sasa Yesu alianzisha kanisa gani na iko nchi gani?
Okay,
Kwa sababu Google tuko nazo, tutaigugo saa hii tuone iko nchi gani. Jerusalem hiyo kanisa iko wapi na inaitwaje?
Okay, nitasoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Hamna shida ya Ufunuo iko hapa.
Revelation.
Iko hapa, usijali. Ni kazi yangu kufungua kitabu.
Okay, the Revelation. Hii ni ufunuo ambayo Yohana alionyeshwa akiwa katika Patmos.
Yeah.
Na inasema Revelation chapter 1 verse 1 says, the revelation from Jesus Christ which God gave him to show his servants what must soon take place.
Ngapi ngapi? Chapter 1 verse
He made it, verse 2, not verse 2, he made it known by sending his angel to his servant John, who testifies to everything he saw, that is, the word of God and the testimony of Jesus Christ. Twende Revelation chapter 2. Revelation chapter 2 inasema, topic yake inasema, to the church in Ephesus. Ephesus. To the angel of the church in Ephesus write. Now ni Yohana anaambiwa andika. Na haya ni maandiko ya Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Hii Biblia yangu ni Biblia ya New International Version, NIV. Inasema, to the angel of the church in Ephesus write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked people, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and you have found them false. So swali yangu najibu hivi. Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Why? Kwa manake in the book of Revelation inasema, na Yesu akasema aje? Akaambia in the book of Revelation chapter 1 venye tumesoma inasema, akamwambia Yohana, this is the Revelation chapter 1 verse 1. The Revelation.
What is the meaning of revelation?
Revelation ni ufunuo kwa wale.
Ufunuo maana yake Yesu asaa paa asaa enda mbinguni, si ndio?
Yes.
Wakati Yesu yuko duniani aliwahi ingia kanisani? I'm not talking about Yesu ameenda. Nazungumza wakati yeye yuko physically, kwa sababu alikuwa hapa duniani na ameishi hapa duniani. Alikuwa akiabudu nyumba gani? Because alikuwa duniani. Tuache kwanza wakati ameenda, because alikuwa akiishi duniani. Sasa akiwa duniani alikuwa akiabudu kanisa gani? Ndio nataka nijue. Because hii tukipewa ati wakati ameenda ndio amelete hii, kidogo inanipatia challenge. Nataka akiwa hai, kwa sababu akiwa hai kuna nyumba alikuwa akienda kuabudu, alikuwa akienda kanisani au msikitini.
Okay. The Bible inasema
Wakati ako hai, ako hapa duniani, ndio nataka hiyo.
So wakati alikuwa hai,
Sitaki hii ya revelation kwanza.
Wakati alikuwa hai, inasemekana Yesu in the four gospel, the Matthew, Mark, Luke, John, inasema Yesu alikuwa akiabudu katika masinagogi yao.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni kama vile unaweza sema hekalu.
Hekalu. Na hii Biblia ambayo ni ya 1952, hebu sikia inatuambia sinagogi ni nini? Sinagogi sio hekalu. Hekalu iko na sinagogi iko. Takuonyesha saa hii. Hebu angalia hii nayo inatuambia sinagogi ni nini.
Hii ni Biblia gani kwanza?
Hii ni 1952 New International Version. Angalia, ngoja kwanza, ngoja. Hata namba zao ziko hapa. United Bible Society. Hii publishers ni Kenya ndio hii kabisa, unaweza chukua hata contact zao. The Bible Society of Kenya. Angalia, usiangalie, ameuliza ni gani? Hebu angalia. Inasema The Bible Society of Kenya. Hii ni ya Kenya hapa. Wachana hii ya Dodoma Tanzania. Hii ni ya Kenya na wamepatiana details zao ziko hapa. Ukitaka unawa contact.
Ukitaka kupiga simu unapiga simu, iko hapa.
Unawa contact. Wao ndio waandishi wa hii Biblia.
Mandugu zetu wanataka kujua.
Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
So Biblia inatueleza sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. So Yesu katika maisha akiwa duniani alikuwa akienda msikitini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi lete dini mbili duniani, tusidanganyane. Hawezi akalete Uislamu na the same God akalete Uislamu, akalete Ukristo. Kwa sababu akilete dini mbili, just nini? Hii ni video mtu amerekodi unatuwekea. Sikiza. Sikiza. So mtu hawezi lete dini mbili duniani, analete dini moja ya nitalisten baadaye, because hiyo ni mtu anatoa tu shuhuda yake, huyo ni mtu. Na Kenya kuna freedom ya mtu kuabudu, lakini Mungu akiwa mmoja, njia yake ni moja. So lazima kuwe kuna dini moja, na ndio unaona Mariamu, hata ukichora Mariamu hauwezi kumchora akiwa amevaa miniskirt, lazima atachorwa akiwa amevaa buibui. Why? Don't you ask you a question? Kwa nini achorwa akiwa amevaa buibui? Kwa sababu automatically wanajua huyu alikuwa Muislamu. Yesu akichorwa lazima achorwe Mariamu ni mamake Yesu.
Mariamu ni mamake Yesu.
Unaona? Dini kwanza ameuliza vizuri, kwani dini inaokoa? Kwanza dini hauwezi kumjua Mungu bila dini, kwa sababu dini ndio mfumo wa njia ya kumjua Mungu, na dini ndio hivi 626 Qur'ani. Haraka haraka.
Dini ama tunamjua
Mungu tunamjua kupitia dini, kwa sababu bila hiyo dini iliyotumwa mwanabii huwezi kumjua Mungu, kwa sababu tunamjua Mungu through the prophets, na hawa prophets wanakuja na dini, kwa sababu prophet ndio anaongea na Mungu, anamwambia nenda uambie hawa watu mimi nataka hivi na hivi. Musa ndio alikuwa akiongea na Mungu, sio watu wote. Lakini sasa hatuna prophet, sasa tuko na prophet wa kutafuta pesa, tusidanganyane.
Kwanza naomba kanisa la kwanza alikuanzishwa na Paulo, lilianzishwa na Petero.
Lilianzishwa na nani? Asanti. So sio Yesu.
Sikia, hakuna kanisa, ngoja.
Ngoja kwanza, amekuja vizuri. Kaa pande hii ndio tumsikie vizuri.
Yesu hajaanza kanisa duniani.
Asante sana. Na sisi tunataka kufuata Yesu kwa sababu Yesu anasema take my yoke and learn from me. Kama Yesu hajaanzisha kanisa, huyu alianzisha kanisa amefanya makosa, kwa sababu Yesu ndio njia. Yesu anasema mimi ndio njia. Sasa kama Petro ndiye alikuja kuanzisha kanisa, Yesu hakuanzisha, basi inakuwa amekosea.
Nataka nikujibu. Wakati Yesu alikuja duniani, lazima angeabudu katika ile masinagogi yalikuwa. Lakini yeye ukiangalia sana mahala ambapo amehubiri katika masinagogi ni mara moja, wakati walitaka kumfumania wamuue na akatoroka. So huo tu ndo wakati. Jambo la pili, Yesu ni Mwokozi, lazima angekuja afike kulikoko na watu.
Kama mimi ni mhubiri wa neno, lazima nitaingia na niombe kuingia nafasi kuingia msikitini.
Asante. Kwanza ngoja
Kisha
Kidogo kwanza, wakati tangu anze kuhubiri uliingia msikiti ngapi?
tumalize moja moja. Nimekusikiza. Ngoja, ngoja, ngoja. Nimemsikiza amesema hivi Yesu ngoja, ngoja, nampa wakati wake, nampa wakati wake.
nimesema kama mtu ni nitaomba nafasi.
Lakini tusiingie tukadanganya watu. Wewe umesema Yesu aliingia kwa msikiti mmoja mara moja. Nilikuwa nataka hiyo evidence. Because we go with evidence. Mimi ngoja kwanza. Mimi nitatoa evidence maisha yake yote Yesu alikuwa akienda msikitini. Na wewe unipe evidence alienda mara moja. Hiyo tu ndio nataka. Kwa sababu ukieleza watu bila evidence tunakata nini? Mpe Biblia. Mimi nataka evidence alienda mara moja, na mimi nitakutolea mahali alienda kila wakati. Wacha tutafutie. Lakini mimi nataka nimpe yangu akienda kila wakati. Mimi nataka mara moja wakati alienda. 18 19 kitabu cha Yohana. Sikiza vyenye aliulizwa. Akasema anaenda wakati gani? Wacha afanye research yake pole pole. Alienda mara moja. Hiyo nikipata sitahubiri tena. Tulia kidogo. Unajua wewe umepita kidogo, mama Pima ndio shida. Haya, 19 19 18 Yohana.
Kitabu cha Haya ndio nimefungua.
Alafu tuje kwa wokovu. Kwa wokovu siache.
19. Ai, na huyu jamaa bana. 18 19 18 inasema hivi. Inasema wakamsulu Yohana.
19 18.
Yohana Haya 18 19, acha niangalie 14 19.
18 19.
Acha nifike.
Haraka haraka.
Niko naye hapo, sijali. Hiyo yako ni kizungu, ngoja.
Swali aliyoulizwa. Haraka haraka.
Inasema hivi 18, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Sikiza, Yesu anaulizwa habari ya mafundisho yake na habari za wanafunzi yake, na huyu ametuambia Yesu aliingia wakati mmoja. Life love Yesu anaulizwa, sikiza alijibu nini?
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote.
Sikiza, sio siku moja, amesema siku zote. Nafanya nini?
Siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Sikiza, Yesu anasema siku zote, sio siku moja.
Na katika hekalu.
Na wewe ngoja twendeni pole pole ili tupate point. Hekalu nakuja, hekalu nakuja. Huyu kwanza alitudanganya mara ya kwanza, akasema Yesu aliabudu mara moja kwa msikiti. Mimi nikamwambia hapana, ni siku zote. Yesu wakati aliulizwa alisema ni siku zote. Haya, rudi nyuma kidogo, rudi nampa wakati. Ngoja kabla sijakupa, nataka tumalizane na huyu.
Maliza swali ya huyu.
Ngoja, nataka nimalizane na huyu kwa sababu
Unajua there has been a transition kutoka kwa hizo vitu mnaita synagogue and all that na temple and all that. Unajua we are not to live katika hatuishi katika agano la kale. We are si ndo nasema
Cameraman itabidi uingie ingie kidogo, maana tunahitaji
there's been a transition, unaona? Yaani those times God, unajua tumetoka from the Ark of Covenant, from the church being a building. Siku hizi now in the covenant that we are in, saizi sasa katika agano ambacho jipya ambacho tuko, Yesu anasema kwamba anauliza wanafunzi wake in the first Corinthians chapter 3 verse hapo 16 anauliza
Kidogo tu, sijui kama brother atatupa nafasi because unaongea anaongea kidogo ndio tukupate. We need to get the point.
Anasema
Huyu anaongea sana, yani sauti inakuwa juu sana.
First Corinthians chapter 3 verse 16. Pale Yesu anaendelea na kuexplain what a church is, kwa sababu those times unajua a building, hata hiyo msikiti it's ni building ambao ina hold churches. We are the churches. In fact, God anakaa ndani yetu. It's not about the building, it's about the heart that God dwells in it.
Yes,
And this church ililipwa kwa gharama kubwa ya Yesu kukufa msalabani.
Goja kwanza, goja kwanza. Ninakubaliana na wewe kwanza kwa sababu kanisa ni nini kwanza? Kanisa ni nini?
Church.
Kanisa ni nini?
Unajua how I learn about a church. Church ni mali God dwells, the dwelling place of God.
Nilikuwa nataka nijue kanisa, manake kanisa watafsiri wanasema kanisa ni mkusanyiko wa watu.
Kwani kanisa ni nini?
It's a congregation ya watu.
Kanisa
Ni mkusanyiko wa watu. Goja, goja, wacha tusiende huko, wacha nisiingie huko kwanza.
unajua
Goja kidogo. Wewe umesema kuwa Yesu alikuja, sisi hatuishi katika amri ya zamani, si ndio ulisema?
Nimesema hatuishi katika agano la kale.
La kale. Asante. So maana yake agano la kale limeondolewa.
Kabisa.
Asante. Lakini Yesu anakataa, anasema agano la kale. Gojeni, gojeni, kuweni wapole wa Kristo. Unajua una clarify, unajua unamjibu huyu wakati mimi ndio nafaa nimjibu, lakini wewe ni Mkristo unamjibu. Yesu hajakuja kumaliza agano la kale Mathayo 5:17.
Unaona?
Hajasema hivyo.
Tuwe pole pole. Ameniambia hivi, sheria hatuishi chini ya sheria ya zamani, ama sio wewe umesema?
Nimesema yani Yesu amekuja kuitimiza that unajua in the old covenant hata kutoka Genesis tukuja hata mpaka Malaki, it's Christ Yesu ambaye is revealed. Yesu ako tu kule, but he is coming to reveal what was said. In fact, the prophets wamekuja kutestify.
Asante. Kama amekuja kufulfill, je, zamani huko wakati wa Musa makanisa ilikuwa?
Walikuwa na tabernacle.
Nataka unajua kufulfill sio kuleta a new thing, ni kufanya ile ambayo ilikuwa iwe na nguvu. Sasa nataka nijue kama ni kufulfill, hawezi kuleta mambo ingine mpya, itabidi ajazie yale.
My argument is the church is not a building.
It's not a building.
It's not a building. It's not a mosque.
Wala sina argument hapo, sina argument hapo, sina argument, sina hapo, sina argument.
It's not a church ama nini nini. That is my point.
Nyinyi ndio mjanielewa.
Umekubaliana na mimi hapo?
Mi hujanielewa. Mi sina argument na hapo.
Si ndio nauliza tumekubaliana?
Argument yangu
Mijengo. We are not talking about building.
Oh, okay.
Ukiongelelea building hatuongelelei hiyo.
Oh, so
Building, mimi as I walk, unajua when you read the Bible, Biblia inasema don't you know?
so goja,
You inamaanisha in plural and in singular in Greek. When you read the Bible.
goja kwanza, goja kwanza. Huyu Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Eh?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Alizaliwa na nani?
Na Mariamu.
Alizaliwa na Mariamu.
Asante. Kuna kitu nataka ni get. Najua mimi pia maybe inaweza kuwa slow learner.
Okay.
Sasa Yesu amezaliwa na Mariamu. Kinachomfanya awe mwana wa Mungu nini? Ndio nataka nipate.
Kinachofanya Yesu akue
mwana wa Mungu, manake amezaliwa na Mariamu wakati Mariamu ni binadamu kama mimi. Sasa nataka unipe what makes him to be the son of God. Goja, niko na huyu, we have the teacher, tuko na mwalimu hapa. Kwa nini?
Tunaangaliana pia.
Eh?
Tunaangalia pia niko na yeye huyu.
Haya. Goja, haya, goja. Wewe chukua kidogo.
Book of Luke. In the book of Luke,
Mtu mmoja aongee ajibiwe, mwingine aulize ajibiwe.
Haya, ndio hiyo.
Yes.
Manake time inapotea.
Yes.
Rudi hivi.
The conception of Jesus was an act, it was godly.
Goja kwanza, hebu nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo ndio tupate pointi ya huyu. Nataka tupate pointi ya huyu kwa sababu sitaki tu nini tupotee, kwa sababu huyu ametuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Na nataka nijue kinachomfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu wakati amezaliwa na mwanamke, amepita, goja, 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 amepita kwa njia niliyopita mimi, kwa sababu mwanamke anazaa kupitia hiyo njia. Sasa nataka nijue kinachomfanya useme ni mwana wa Mungu ni nini?
Huyu Yesu hakuzalishwa na mwanaume mara ya kwanza.
Oh, asante.
It happened through the power of God. Secondly,
Goja kwanza twende hapo pole pole. So Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Mungu.
yes.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Secondly,
Goja, kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu.
Goja, Roho Mtakatifu ni nani?
He is also God.
Asante. So Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Mungu, sawa?
Yeah.
Wewe sasa, wewe unaongea naye, ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Wa binadamu.
We kuwa mpole kidogo. Mi nataka tuelewane hapa. Goja kidogo. Ngojeni kidogo.
Kwa uwezo wa mwanadamu, uwezo wa mama na baba, wa Mungu.
Kuna kitu, goja, no. Mimi goja, mimi nataka tuelewane hapa. Tuelewane kitu moja. Wewe kuzaliwa kwako ni kwa uwezo wa babako na mamako ama ni kwa uwezo wa Mungu? Ndio na hebu tuzingatie mmoja ndio tumalize.
Tungezingatia
Tumalizane na Yesu, tuachane na mambo yangu.
Tumalizane na Yesu tukuje kwetu.
Ndio tumekuja kwa Yesu.
Jamani, kidogo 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 mwalimu.
Kidogo.
Tunaenda msikitini na time imeisha. Sawa? Tupange kesho tutakuwa hapa, mtakuja.
Basi kwanza muende msikiti tukutane hapa.
Goja, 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 goja.
Kesho.
Muende msikiti.
Tunakimbia msikitini, lakini kuna hii ya mwisho tu ndio nilikuwa nataka nielewe.
Niliomba swali moja tu before uende.
Na huyo alikuwa ameomba swali moja na mmekuja saa ile. Mimi nilikuwa nataka tuelewane hapa. Goja, goja kidogo. Mimi ni mambo ya Biblia. Mimi nilikuwa nataka nijue hivi, ili mwanadamu apate mtoto kwa kabla tuyakuja kwa Yesu, anapata kwa uwezo wa mwanaume ama kwa uwezo wa Mungu?
Acha nikwambie, hiyo ni literal thinking.
That was my question.
Unajua yani let us talk about Jesus. Tuongelelee Yesu hapa.
Nikiongelelea Yesu,
Unajua, of course, mimi siwezi nikazaliwa na Mungu kama mwanadamu.
kwa nini najiinclude? Kwa sababu Yesu amezaliwa na mwanamke. Ngoja kidogo. Amezaliwa na mwanamke, akanyonyeshwa na mwanamke.
Wacha nikwambie.
Tulia kidogo. Na mimi nilizaliwa na mwanamke, sikuzaliwa na mwanaume, na nikanyonyeshwa na mwanamke. Tulia. So kuna similarity ambazo zinaingiana. Ili huyu awe ni mtoto wa Mungu, I need to know what extra. Ngoja kidogo, ngoja ni kidogo kwenu apole. We need to get the point. Hii mimba ya Yesu amepata kwa uwezo wa Mungu, na mamangu alivyoniambia aliomba Mungu ndio nipatikane mimi.
Kuna tofauti kuomba Mungu patikane na kuna tofauti ya uweza wa Mungu.
So kwa uwezo wa Mungu, tulia, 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 tulia. Tulia. Wacha tukuje.